Kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana rafiki yangu Profesa Kabudi kwa kuteuliwa kuiongoza wizara hii, na mimi siku niliona uteuzi wake niliamini kabisa kwamba anaenda kurekebisha mambo yote kwenye wizara hii. Na pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake anazofanya katika kuinua michezo nchini kwetu. Na nimuombe Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa iliyofanywa na Simba. Mimi ni mwana Yanga, lakini kwa kazi kubwa iliyofanywa na Simba wanastahili na wao kupewa ndege ili waende kwenye fainali huko Morocco. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimewaona viongozi wa bodi ya ligi na nimemwona rais wa TFF, nampongeza sana, lakini nimemwona rais mstaafu Bwana Tenga. Mheshimiwa, nadhani Bwana Tenga ni mtu wa kuigwa sana kwenye tasnia ya michezo. Ni kiongozi ambaye kwa kweli alifanya kazi yake vizuri na akastaafu na bado wanamtumia, lakini ni mtu anayeheshimika sana kwenye tasnia ya michezo. Sasa nadhani na wale mlioko kwenye madaraka muige mfano wa jinsi gani Mzee Tenga aliongoza michezo yetu hapa Tanzania. Vinginevyo mtamaliza vipindi vyenu halafu mtakuwa maoyaoya huko mtaani, hamueleweki na hamuheshimiki kwa kazi mlizozifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, namuuliza kaka yangu Kabudi, Mheshimiwa Waziri, na nilikuona kutokana na mgogoro uliopo kwenye timu zetu hizi kubwa mbili, nilikuona ulitoka saa 4 usiku kwenye kikao, lakini baada ya kutoka mle mpaka leo hatujajua kilichotokea kule. Natanguliza maneno haya ili uyajue, nitashika shilingi leo. Mpira wa Simba na Yanga, timu ya Simba na Yanga kwenye nchi hii ndio burudani pekee iliyobaki kwa watu wote. Sasa mnatambua kabisa iko migogoro, lakini hata kwenye taarifa yako Mheshimiwa Kabudi sijaona mahala ambapo unataja. Ikiwa rais mwenyewe anafadhili mpaka anatoa hela zake mfukoni kuwapa vijana hamasa, halafu mnaona huu mchezo tuendelee kusikia tu ngonjera za huyu na huyu. Mheshimiwa Mwenyekiti, namtangulizia kabisa shilingi Mzee Kabudi, naondoka nayo. Kama utakuja na taarifa sahihi, ulichokisikia kieleze, ili ndio bunge la wananchi. Hatuwezi kuwa tunasikia mitandaoni na wewe mwenzetu uliyeteuliwa kwenda kutuwakilisha umesikia sirini, halafu unaleta taarifa tukupitishie bajeti, tunaacha kuelewa kinachoendelea. Sisi tukirudi huko majimboni kwetu na sisi tuwe tena watu wa mitandao. Leo kama utatoa taarifa sahihi na kushikia shilingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niamini Simba hawana makosa, Yanga hawana makosa, lakini kinachoendelea, nani anayetakiwa kutueleza taarifa sahihi? Tunaona kama michezo tu. Kama kesi imeenda kasi, imerudi kasi, imekuja huku, kabla mlalamikaji hujamsikiliza unatangaza mechi, anacheza bodi ya ligi, inacheza Yanga. Sasa nataka kujua Mheshimiwa Kabudi, wewe ulienda ulisikiliza pande zote mbili, Simba na Yanga. Sitaki kusema Yanga ina makosa wala Simba ina makosa. Wewe waziri uliyesikiliza, utupe majibu sisi wabunge, ili tukawaeleza watu wetu michezo ni furaha. Simba na Yanga ni pati ya maisha ya kuburudisha Watanzania. Kwa hiyo ukija bila maneno leo nitakuzengua Mheshimiwa Kabudi. Lazima uje na taarifa. Sisi Tanzania tumepata heshima ya kuandaa AFCON. Halafu dunia yote itaangalia AFCON inaandaliwa Tanzania. Halafu tunakuwa na viongozi wahuni tu wanaamua wanavyotaka. Hatuwezi kwenda kwa design hiyo. Hapana. Sisi wote tunaweza kuwa marais wa TFF, wote humu tunaweza kuwa viongozi wa bodi ya ligi. Hata mimi naweza kuteuliwa. Halafu lazima niwe wazi, sio tu kama tumempa mtu kuongoza familia yake. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, kuliko kulitia aibu taifa hili tulikoenda kwenye michezo yetu, ni lazima uje na taarifa bunge tufahamu. Usipokuja nalo leo nitaondoka na shilingi. Mimi ni daktari, wewe ni profesa. Kwa hiyo mzee ujiandae, na wewe mwenyewe umenipandisha kuniita profesa, unaniita profesa. Kwa hiyo leo nitakuzengua kiprofesa. Mheshimiwa, naomba nichangie, nishauri bodi ya ligi iwe isiongozwe na TFF. Iwe independence, wazungu wanasema ijitegemee. Tunaona hivyo hivyo independent, hivyo hivyo tunaona sasa inapokea maelekezo tu kutoka kwenye bodi, kwenye TFF. Kwa hiyo ninaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tuache na tuunde bodi ya ligi inayojitegemea. La mwisho Mwenyekiti, kwenye mfuko wa wasanii, nimewaona rafiki zangu wasanii.
Najua tatizo huko serikalini huwa mnakurupuka, hamjui biashara. Tuna mipango mizuri ya pesa, lakini biashara hamuifahamu. Na tukitoa mawazo, mimi nimeshiriki sana kuzitafuta zile pesa, wanajua wasanii. Tukitoa mawazo, ikifika muda wa pesa mnakurupuka na shule. Sasa hili ndio tatizo. Mheshimiwa, mfuko wa wasanii, pesa alizotoa Mama Samia, leo tukiuliza kuna shilingi ngapi? Au mliowakopesha wamerudisha shilingi ngapi? Wako hapa. Kuchukua hela leo, wengine na kuoa, kununua magari, starehe zingine zimewaua na kuwaua. Badala ya kuwapa watu wanaoandaa filamu, wanaoandaa miziki, maproducer, nyie mnaenda kuwapa watu wanaoonekana kwenye TV kwa kuangalia shape. Hii haifai. Pesa yote imeisha, wako hapa tuwaulize. Halafu tunaanza kuwasingizia masharti yamekuwa magumu mpaka mlete hati. Hakuna pesa inatoka kirahisi. Pesa lazima iwe na masharti ili tupate marejesho. Hatuwapi hela ya kwenda kula. Badala ya kuwapa watu wanaoandaa filamu, msanii anayeonekana kwenye TV wengi wao wanamalizana na maproducer, analipa keshi yake anaondoka. Badala ya kuwapa wale waandaaji wa muziki, kuwapa waandaaji wanaoandaa filamu, mnaenda kuwapa watu wanaoonekana kwenye TV. Niambie Mheshimiwa Spika, kwenye taarifa yako, yale mamilioni 50 40 tuliyotoa, uje nayo majibu, wangapi wamerudisha hata mmoja? Na anazifanyia nini? Na tukakagua biashara zao, wote wamenunua Kuruga, wamenunua Alphard, zimeisha zote, hamna hata mia. Sasa mngetuchukua tukawashauri tuliozoea maisha ya kitaa, leo hii tungekuwa na wasanii mabilionea, kwa sababu ukimwezesha mwandaaji ni sawa umemwezesha yule anayeonekana kwenye TV. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa, ukija hapa uje na majibu yanayoeleweka. Mwisho, nampongeza sana Mheshimiwa Rais na naendelea kuwaombea Simba wakafanye vizuri. Unapoenda kuiwakilisha nchi kwenye fainali, sisi wote tunaungana kama taifa moja, na serikali iangalie ndege, na kama kuna nafasi, na mimi naomba lifti kabisa, natanguliza nikashangilie. Na kupongeza sana Profesa Kabudi, wewe ni mzee, mwalimu wa kitivo cha sheria mbobevu, nina imani irekebisha hii wizara. Ninajua wewe ni mwalimu mzuri, sidhani kama utafeli. Ukifeli, kama kuna kitu kinakusumbua, mimi nipo, naweza kukushauri bila malipo. Nakushukuru sana, asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Joseph Kasheku Musukuma. Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi nami leo niweze kuchangia katika taarifa hii ya bajeti au hotuba ya bajeti ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Awali ya yote napenda nimpongeze Mheshimiwa na kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa jitihada kubwa anazofanya na uwekezaji mkubwa anaofanya katika sekta ya michezo, utamaduni na sanaa. Lakini pia nikupongeze wewe mzee wangu Profesa Palamagamba Kabudi, kwa kweli unaiongoza vizuri wizara hii kwa ushirikiano mkubwa unaopata kutoka kwa naibu wako waziri Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma pamoja na katibu mkuu Gerson Msigwa pamoja na naibu katibu mkuu Metusela. Pia nizipongeze taasisi zote ambazo zinasimamia michezo yetu na sanaa na utamaduni pamoja na habari kwa kazi kubwa inayofanya katika kuboresha tasnia zote ambazo ziko chini ya wizara yako Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo ningependa nichangie upande wa michezo. Na hoja ya kwanza kwa kweli ningependa, kama nilivyosema hapo mwanzo, nimempongeza Mheshimiwa Rais, na kwa kweli rais wetu anastahili pongezi kwa sababu kuhost CHAN mwaka 2024, AFCON 2027, kuwa na timu zetu ambazo zinafanya vizuri under 17 za mpira wa miguu, under 17, under 20, kwenye gofu, kwenye cricket, kwenye women's football ya Afrika, kwa kweli ni hatua kubwa ambayo imefikiwa. Na mimi nilikuwa na pendekezo, kwa kuwa Mheshimiwa Rais wetu ameshirikishwa katika kutoa tuzo mbalimbali kwa wasanii, wana michezo na wadau wengine wa tasnia ambazo ziko chini ya wizara hii, nilifikiri Mheshimiwa Profesa Kabudi mzee wangu tuandae tuzo kwa Mheshimiwa Rais pia katika kumtia moyo kuendelea kuzisimamia tasnia hizi na kuhakikisha uwekezaji unakuwepo mkubwa katika maeneo haya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa pia niipongeze klabu ya Simba ambayo imefikia hatua ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini sana sana nimpongeze pia Mheshimiwa Mo Dewji, ndugu Mo Dewji kwa uwekezaji mkubwa ambaye amekuwa akiufanya katika klabu ya Simba na hivyo kuiwezesha kushika nafasi ya 4 katika ubora barani wa Afrika katika vilabu vya Afrika. Lakini pia Simba, mafanikio ya Simba yameifikisha taifa letu kuwa na ligi namba 4. Msukumo mkubwa umetoka Simba na mapinduzi makubwa katika soka la nchi hii yametokea Simba kutokana na uwekezaji wa Mo Dewji. Siwalazimishi wana Simba wajenge sanamu kule Mo Arena Bunju wala pale kwenye klabu yao ya Msimbazi, lakini nafikiri wanaweza wakafanya jambo hata kumpa tuzo Mheshimiwa Dewji. Nasema mheshimiwa kwa sababu alishawahi kuwa mbunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa na jambo. Siku ya tarehe 8 mwezi Machi tulitarajia kwamba kungekuwa na mechi ya ligi kuu, mechi namba 184. Mechi hii ilifutwa, lakini baada ya kufutwa jana tumepata taarifa kwamba imepangiwa kuchezwa tarehe 15 mwezi Juni. Lakini nisikitike kusema mamlaka zetu za mchezo wa mpira wa miguu hazijatutendea haki, kwa sababu hawajatupa taarifa yoyote kwamba kilitokea nini mpaka kupelekea mechi ile isichezwe siku ya tarehe 8. Lakini pia hatujapewa taarifa ni hatua gani zimechukuliwa kwa wote waliohusika na mechi ile kutokuchezwa tarehe 8. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri pamoja na kutangaza tarehe 15 mechi itachezwa mwezi Juni, tunatakiwa tufahamu nini kilitokea na hatua gani zimechukuliwa, lakini pia hii itapelekea kuhakikisha kwamba matukio yasiyokuwa na afya katika mchezo wa mpira wa miguu hayatokei tena siku zijazo. Na nataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, timu zetu za Simba na Yanga ni timu maarufu sana Afrika Mashariki na Kati. Kuna wakati fulani nilisafiri kwenda Bujumbura, nikafika mtaa mmoja unaitwa Buyenzi. Siku hiyo mechi ya Simba na Yanga ilikuwa inachezwa, timu moja ikafunga goli, mtaa wote ulishangilia, utafikiri uko Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kwa ni timu zenye hadhi kubwa na mambo yetu yanatakiwa yaende kikubwa kikubwa. La mwisho ambalo ninapenda kulizungumza ni kuhusu taasisi simamizi ya viwanja. Niombe wizara yetu ya Sanaa, Utamaduni, Habari na Michezo iteue watu makini kwenye hii taasisi ili hivi viwanja vyetu viweze kusimamiwa vizuri. Serikali imetenga fedha nyingi na inakarabati kwa kutumia fedha nyingi na kujenga viwanja. Ukienda pale Benjamin Mkapa ukarabati unaendelea, lakini ukienda kule Zanzibar Kizimkazi matengenezo ya uwanja yanaendelea, na viwanja vingine ambavyo vitatumika kwa ajili ya mashindano mbalimbali ikiwemo mashindano ya AFCON mwaka 2027. Kwa hiyo nilikuwa naomba hii taasisi simamizi iteuliwe watu madhubuti, sio kama wale ambao wametuletea aibu siku ile ya mechi ya Simba na Al Masry, uwanja ukawa hauchezeki, mpira haunogi kabisa pale uwanjani. Lakini tumeona hata siku ile ya tarehe 7 inadaiwa kwamba kulikuwa na watu wameingia wanazuia watu wengine kufanya mazoezi na kadhalika. Lakini TFF nao katika vile viwanja ambavyo vinatumika kwa ajili ya mchezo wa mpira wa miguu kwa ligi mbalimbali ambazo zinatambuliwa na TFF, watoe mafunzo kwa hao watendaji watakaopatikana kwa taasisi simamizi, watoe mafunzo kuhusu zile kanuni za mchezo wetu wa mpira wa miguu na michezo mingine, wapewe mafunzo ya kutosha ili kuhakikisha kwamba basi hivyo viwanja vinasimamiwa vizuri, ili fedha nyingi ambazo zimewekezwa katika hivyo viwanja ziweze kuleta tija na ufanisi kwa michezo yetu yote hapa nchini. Baada ya kusema, nasema naunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Mheshimiwa Mariam Kisangi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye.